Sisi tunatoa maji bila ya kuchagua wala kubagua, na tumeandika pale kwa pembeni kwamba jamii yoyote inanufaika, awe sekta yoyote. Hii tenki ni tenki ya maji ya lita 5,000. Sasa unaweza ukapiga hesabu kama kila mtu akachukua lita 20 tu na ndoo moja, inamaanisha wanaweza wakafaidika watu 250 kwa wakati mmoja. Lakini bado kwamba hiyo ni hesabu ndogo. Haya maji yakipungua tu yanajaa automatically, yanaendelea kujaa. Na hapa ukija hupati shida, ni unafungua bomba kama vile uko baharini, maji hayakatiki.
Kwa hapa Tanga kama mnavyoona leo tunakabidhi visima vitatu kwa Khoja Shia Ithnashar hapa Tanga. Tunakabidhi hivi visima kwao kwa ajili ya wao kuvisimamia na viendelee kuwa hai. Kama mnavyofahamu, wakati mwingine visima visiposimamiwa vizuri, visima hivi vinahitaji huduma ya umeme, kwa maana ya kwamba LUK, kwa sababu ni visima vya kisasa, vinahitaji wakati mwingine kuna matengenezo ya kawaida. Kwa visiposimamiwa vizuri, basi wakati mwingine vinaweza vikawa ni visima vinaweza vikafa na wananchi wakakosa huduma. Kwa hiyo leo tunawakabidhi wao ili wavisimamie vizuri, wananchi waendelee kupata huduma ya maji kama kawaida.
Mwanzo maji yalikuwa tunahangaika, tulikuwa tunapata changamoto ya kuvuta maji kisimani, lakini sasa hivi tumewekewa mabomba, tunashukuru Mwenyezi Mungu, yanatusaidia si wakazi wa Mabawa.
Ilikuwa tunapata tabu sana kwa kuhangaika kwa maji, lakini Mungu ukija hapa masaa 24 maji unapata, hatukosi maji hata siku moja. Kila ukija usiku, uje saa 10, uje saa 9, hata usiku, hata alfajiri, maji tashukuru. Mungu anatusaidia, Mungu hakulindeni na hakujazeni.